Na mfano mzuri wa kuigwa hapa ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu. Mola wetu twamkosea sisi ama tumkosei? Mara nyingi ama kidogo? Hazina idadi. Twamkosea mara ngapi Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ya kumkosea alitunyima chakula, kwa sababu ya kumkosea alitunyima afia, kwa sababu ya kumkosea alitunyima sikitiko lake. Twamkosea, na ukitoka hapo enda kula riziki ya huyo huyo ulomkosea. Basi kama kuna kuigwa, aigwe nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale mabosi wetu wale wanaotulipa, oho, kwa sababu mishahara wameshikilia mikononi mwao, basi ukiteleza kidogo tu washakuzuia mkono. Nini? Yule haadabiki yule, paka umzuilie mkono. Mwenyezi Mungu, wewe umemkosea mangapi wewe? Mbona bado yakupa? Kwa nini kiumbe mwenzako akiteleza na mwanadamu kama wewe uwe utashikilia kitu cha kwanza namzuilia riziki? Mungu akiamua kukuzuilia wewe riziki, wewe si utakufa wewe? Ama umkosei Mungu we malaika? Lakini Mwenyezi Mungu yuwakupa, mbona wewe hauigi mfano huo na wewe ukaendelea kutoa? Kuna kitu chaitwa al-ittisafu bi ba'dhi akhlaqi rrahman, kusifika na baadhi ya tabia za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu si ana tabia ambazo tabia zake ni yale al-asmaul husna, yale majina matukufu yote ndio tabia za Mwenyezi Mungu. Wewe nawe jifundishe kusifika na baadhi ya tabia za Mungu. Miongoni mwa tabia za Mungu ni Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa sikitiko. Iga hizo tabia za Mwenyezi Mungu, na wewe pia kuwa mtu wa kusamehe, kuwa mtu wa nini? Wa sikitiko.